Mama! Mama!
Abe.
Frija apiga.
Hello.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mi nipo ghetto.
Mbona siku hizi sikuoni na hata huduma sasa hivi naona kama umesitisha kwangu. Sasa hivi sikuelewi kabisa yani. Imekuwaje tena mpenzi wangu, mbona hata siku hizi hata pesa unitumii?
Sasa hivi si unajua tena mume wangu anavyosafiri, hata hela zenyewe hapati. Kwa hiyo wewe nivumilie tu.
Sasa mimi nikuvumilia vipi wakati mimi mahitaji sina?
Wewe kuwa mpole, si unanijua nikipata hela nakuletea chochote nitaka.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Umeona? Wewe kama umeamua kutaka kunihudumia, kama huwezi niambie huwezi. Kwa sababu naona kama siku hizi naona kama vile umebadilika yani, sio kama vile ambavyo nilikuwa nikikujua mimi. Usinifanyie hivyo basi.
Kwani wewe tatizo lako nini?
Tatizo langu ni kwamba huduma siku hizi sipati. Shida nini?
Shida nishakwambia, shida ni moja tu. Mume wangu sasa hivi hapati hela kama mwanzo. Kwa hiyo vumilia kidogo, nivumilie mimi hapa. Nikipata tu nakuletea.
Kwa hiyo ina maana wewe kwenu hapo hamna hela. Hauna hela hata kidogo.
Sina, nikiona nitakuletea.
Ah, naona siku hizi kama vile ushaanza kuwa na watu wengine basi.
Sawa. Sasa hayo ni mawazo yako, sio mawazo yangu, na usiniwazie vibaya. Wewe unajua nakupenda.
Mimi siwezi kukuwazia vibaya, kwa mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo.
Sawa, usijali, nitakufanyia mpango.
No, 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 wewe njoo tu, wala usina shaka.
Sawa.
Fanya wima ni unipatie hiyo pesa. Umenielewa? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay, asante.
Poa.
Kuna Mungu. Wow, baby. Wow. Poa, mzima wewe? Yes, baby.
Uko poa? Are you?
Yeah. Niko. Upo. Nakuuliza huyu nani?
Hawezi kukupa majibu yaliyo sahihi.
Ila mimi ndo nitakujibu. Huyo ni bebi wangu.
Baby? Baby?
Nishakwambia huyu ni bebi wangu. Sasa unauliza nini kingine ambacho hujakijua? Tena fanya utoke. Sawa.
Nakuondoka ni wewe sio mimi.
Mimi hapa ni kwangu. Unatakiwa kuingia saa yoyote muda wowote bila hodi yani.
Kama nani? Hapa ni kwa bibi wangu mimi.
Wow.
Sisi tunapendana, wewe unaingia kwenye nyumba za watu bila hodi. Ha?
Mama, naomba utoe kinyago chako nje.
Lakini baby, nani
Naomba utoe kinyago chako nje.
Ha? Baby unamsikia huyu? Mbona ongei chochote? Ha? Ni kinyago. Ha?
wewe huwezi kuwa kinyago mpenzi wangu. Yaani huwezi kuwa kinyago.
Mwanamke wako anaita ni kinyago. Ha? Na uongee chochote, umekaa kimya kabisa? Sawa.
Sasa eh?
Nitaondoka. Naondoka.
Fanya uende.
Baki naye mwanamke wako.
Kwa hiyo unapata hicho kinyago chako, si ndio?
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini? Na kwa nini usinipigie simu?
Kwa nini nikupigie simu na kati hapa ni kwangu?
Hapa ni kwako, ni kwangu mimi. Unaishi hapa wewe?
Anayelipa kodi hapa ni nani?
Hata kama unalipa kodi, hata kama unanilipia kodi, lakini sio kwa kunifanyia mimi hivyo.
Kwa hiyo unatakaje?
Kitendo ulichokifanya sio kizuri na sijapenda kwa kifupi, yaani mimi sijapenda kabisa. Ndivyo tulivyokubaliana.
Hatujakubaliana uingize mwanamke hapa ndani.
Ese. Sasa kwa nini unaniingilia hivyo? Kwa nini usinitaarifu mimi kwa simu kwamba bana nataka kuja, ili hata kama mimi nikiwa katika mambo yangu nijaribu kuyapanga vizuri kwamba kuna mgeni wangu anakuja.
Kwa hiyo nipige simu nikwambie nakuja ili upate kutoa yule demu wako.
Sasa unaona ulivyofanya hivyo kumfumania ndio vizuri, si ndio?
Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu hapa ndani hapa pote nagharamia mimi.
Yaani kwanza sio mke wangu, alafu kesi unirushie mimi, wakati mke wa mtu.
Unasikia? Nikitaka niondoe hivi vitu vyote hapa ndani, nadhani utabaki na kapeti tu. Kwa hiyo unachagua kubaki na kapeti au kubaki na mimi.
Yaani ni kwamba nisikilize na mimi ili nizungumze, sababu hata kama una say kwa sababu unanilipia kodi, lakini mimi mwanaume, kuna muda tulikuwa naongea kama mwanaume, kuna muda tulikuwa na mimi una say kwamba yule ni mtoto wa watu baby, umeelewa? Naye ana moyo, ana roho ya kuumia. Kwa hiyo ungenipigia simu mimi ningemwambia aondoke ili wewe uje ujitawale, lakini leo umenishtukiza.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa nani?
Lakini kumbuka ni mke wa mtu, Unamilikiwa na watu. So kuna muda takiwa na mimi pia nikiwa niwe na maamuzi yangu ya pembeni. Hata kama unahitaji kuja unanitaarifu mimi, namtaarifu na mtu ambaye nakuwa naye kwa nafasi yako wewe, nimwambie yule aondoke. Ndicho hicho ninachotaka kumaanisha mpenzi wangu, lakini hukufanya fair.
Hivi unadhani ni rahisi? Yaani ni rahisi tu eti uniambie nimpigie simu, unanipigia simu ili umtoe demu wako hapa ndani. Wewe hivi unaelewa kwanza? Unaelewa kitu gani ambacho kimesababisha nikamsaliti mume wangu?
Kwa nini umenistopisha mimi nisipigie simu muda wote kwamba kuna muda unakuwa uko na mume wako?
Ni haki yangu kwa sababu nakugharamia. Kuna kingine au tunakaa tunaendelea kuongea?
Baby, zile situations zilizotokea nyumbani kule naomba tu nisamehe. Sitorudia tena. Yaani yale yalikuwa ni mambo ambayo hata mimi mwenyewe sikuyatarajia kabisa kama yangekuja kujitokeza mbele yangu mimi na wewe. Please, nakuomba, nakupenda sana.
Unampenda nani?
Eh?
Hmm? Kakae na mama wako nyumbani kule utulie, ule bata uenjoy mapenzi yenu.
Eh? Mwanamke wako anaita mimi kinyago. Eh? Naitwa mimi kinyago afu mwenyewe upo umekaa kimya unaangalia tu mimi kinyago sio? Eh?
Yule chizi yule huyu.
Chize. Yaani mimi naacha kazi zangu nyumbani nakuja kwa ajili yako afu na unaleta bado mwanamke mwingine aje kunitukana mimi eh?
Toka siku ile mimi nilimwambia tena mimi na yeye tena basi siwezi kuendelea kuishi na kunini na mke wa mtu. Sababu yule kwanza ni mke wa mtu baby.
Ulikuwa hujui kama ni mke wa mtu huyu?
Eh?
Mm.
Tamaa tu za pesa.
Tamaa.
Mimi kwa vile ana pesa pesa ndio maana nikaamua kumfuata kwa naye karibu kwamba angalau au ananipalipa vijipesa, lakini kwa kitendo alichokifanya mbele yangu mimi na wewe nikaamua hata vipesa vyake sivitaki tena.
Okay. Basi karudi, naona bado ana pesa, pesa bado anazo nyingi. Kwa hiyo karudi endelee kufurahia pesa zile. Mimi na wewe basi.
Lakini kumbuka una mimba yangu.
Mimba sio tatizo. Mimba naweza nikatoa tu. Eh?
Unafanyaje?
Nitatoa kwa gharama yoyote ile.
Wewe? Yaani nichomeke uchomoe? Ah, mama usitoe bana, usifanye hivyo, usitoe mimba yangu kweli.
Toa, siwezi kuzaa na mwanaume malaya wewe. Mwambie mwanamke wako akuzalie, kama unahitaji mtoto mwambie mwanamke wako akuzalie, lakini sio mimi. Sawa?
Nisikilize kwa makini, yule ni mke wa mtu. Atanipataje mimi mtoto mtu wa pembeni? Basi naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe. Tena usiniguse, kaa mbali na mimi.
Basi tungeenda kukaa sehemu ili tuzungumze, tuyamalize.
Siwezi kuongea na wewe chochote. Na naondoka kuanzia leo, tusijuane.
Unajua nilikwambia nikija nitakuonyesha zawadi yako.
Wow.
Mhm.
Wewe kila siku ukija kwangu lazima uniletee zawadi.
Ndio, kwa sababu nakupenda.
Asante.
Haijafika.
Asante. Ingawa sijaiona.
Sawa, subiri nikuonyeshe.
Naona bosi ananipigia simu. Halo?
Habari yako bwana mwalimu?
Ndio bosi, nilitaka nikupigie lakini simu yangu ilikuwa haina salio.
Okay, sijakuona ofisini.
Sijatokea kweli bosi, naumwa, najisikia homa ndio maana sijatokea ofisini.
Ah, pole sana.
Asante sana bosi wangu, nashukuru.
Sawa, pole sana. Hospitali umeenda sasa? Okay. Sawa, basi baadaye nitakutafuta.
Aya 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 bosi wangu.
Haya, asante, ugua pole. Okay.
Bosi wako anakupenda?
Bosi wangu ananipenda sana. Ameshangaa kwa sababu gani sijatokea ofisini.
Ah.
Ananilea kama mtoto wake.
Sawa, ila kwa sasa bosi wako ni mimi.
Bosi wangu ni wewe kivipi?
Mhm.
Eh? Umeshiba? Umekula maparachichi nini? Sababu siku zote mkishambulia maparachichi mnashiba haraka.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwako kula maparachichi hapa.
Kwangu hujawahi kula maparachichi sasa unanifikisha tumbo kwamba leo umeshiba.
Kwa hiyo wewe sio mtu mzima, ujiongezi. Mimi nile maparachichi nije nikushikishe tumbo langu?
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba wewe ni mjamzito?
Ndiyo.
Wow. Jambo jema hilo. Mzee anakuwa anafurahia pia kuongeza familia.
Mzee,
Yeah, si mume wako.
hii mimba ni ya kwako wewe Malima.
Wewe. Wewe mama wewe.
Hivi hiyo mimba hiyo ni ya mme wako au hiyo mimba ni ya kwangu mimi?
Ni ya kwako wewe Malima.
Eh. Wewe usinitanie wewe. Wewe si umeolewa?
Kwa hiyo
Si unaishi na mume?
ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu.
Ah, mimi nilikuwa najua, lakini mimi nilikuwa napiga tu huko nje, lakini kama umetokea umepata ujauzito, huyo ujauzito ni wa mume wako, sio kwangu mimi.
Kwa hiyo unitie mimba wewe afu iwe haki ya mume wangu.
Mwenye haki ni mume wako.
Alafu tena utulie kama mama. Unatakiwa ukubali kila kitu. Sababu nimeshakwambia ni ya kwako, ni ya kwako.
Okay. Sawa. Nitalipokea. Bosi. Karibu. Karibu bosi wangu. Mbona bosi wangu? Bosi. Bosi.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh?
Mume wangu.
Mume wako?
Unatoroka? Unatoroka nini sasa? Kwa hiyo niachie mimi msala mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo unaenda uko Keko sasa unafuata nini? Kwa hiyo unapita kwa Mpalange. Du. Haya basi, safari njema. Wewe unanipigia basi. Haya poa. Haya basi salama. Haya poa.
Vipi?
Poa. Niamka mlango.
Ndiyo, niko sawa.
Mume wangu,
Na mke wangu.
kuna kitu nataka nikwambie.
Wow, niambie. Uko sawa? Eh?
Eh?
Uko sawa? Mke wangu, sikadi ya hospitali.
Ndio.
Ina maana wewe mjamzito? Ah, mke wangu. Ah, asante sana. Asante sana mke wangu. Nitafanya jambo zuri kwako. Umenifurahisha sana leo. Leo lazima nifanye jambo zuri kwako. Ngoja nitoke kazini. Lazima nikuletee zawadi. Sijui niende au nisiende. Ngoja nirudi kazini.
Sawa.
Kwa nini unatembea na mke wa bosi?
Unajua
Eh? Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui mke wa bosi yule? Eh, sogea hapa, ulikuwa hujui?
mimi sikujua kama mke wa bosi.
Kujua. Mpaka unaenda naye guest kujua kama ni mke wa bosi. Kujua kama bosi ni mafia.
Najua, lakini mimi sijampa mimba mke wake.
Unasemaje? Hadi mimba. Na mimba umempa.
Amna.
Bosi anajua unampa na mimba. Rudi hapa. Umejiamini nini unampa mke wa bosi mimba wewe? Na msubiri bosi. Nimpe taarifa.
Nilitumia mpira mimi sijampa, haki ya Mungu.
Wewe.
Najua ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa. Najua ipo siku yako na wewe utafanikiwa. Najua ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa. Najua ipo siku yako na wewe utafanikiwa.
Najua kufanikiwa kwangu wengi hawatakagi, ila sikati tamaa, napambanaga. Najua kufanikiwa kwangu wengi hawatakagi, ila sikati tamaa, napambanaga.